Kama unanipenda naomba ujitokeze, nataka nikuone, nataka nikuone, mana unanikosesha raha, unafanya nakonda, mwache mke wangu apone, apone.
Unanikimbia? Kwa nini unanikimbia? Kwa nini unanikimbia? Baada ya kukupa taarifa kuwa na ujauzito, umeamua unikimbie. Unategemea huyu mtoto atalelewa na nani?
Eh?
Unategemea huyu mtoto atalelewa na nani?
Ah, sio kwamba nakukimbia, lakini najiuliza sijalala na wewe, mimba imeingiaje ingiaje sasa?
Umesahau? Sheria zetu sisi majini, kabla hatujalala na binadamu, lazima tumng'ate meno kwenye masikio. Pindi tutakapoziona damu, ndipo tutakuwa tumepata mtoto kiurahisi.
Lakini hivyo tu ndo mimba ikashika.
Ndiyo, hizo ndio itikadi zetu majini. Tukishafanya vile tu, lazima tushike mimba.
Lakini
Lakini nini?
ilikuwa ndoto tu.
Ndoto? Huo ndio ukweli halisi.
Lakini nimeshakwambia mimi nina mwanamke wangu, nampenda sana mwanamke wangu na tunapendana. Kwa hiyo naomba uniache, sitaki mazoea na wewe jini, sitaki na ondoka.
Tunafatana fatana nini?
Ana jeuri ya kunikimbia mimi huyu?
Niache na maisha yangu,
Nitampata kwa muda ninaotaka, kokote.
jitokeze nikuone, mrembo nyoka, unatesa moyo wangu nyoka, mrembo nyoka, BabaJoan nakosara, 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 oh nakosara, Baba Joani
Mambo vipi?
Poa, mzima?
nakosara.
Za siku.
Salama, sijui wewe.
Eh bana. Unajua umepotea bana.
Kwani mimi naye mara mwisho kuona lini? Ah, nishakumbuka. Ni ile siku ambayo kakaako aligeuzwa kuwa bubu. Si ndio hivyo?
Ewa. Unajua toka ile siku ambapo tumeachana pale, nikaona kimya, uje kumtembelea rafiki yako, mambo amekuwa shagara bagara, au mmekosana na nyinyi?
Kakako anaendeleaje kwa sasa?
Kaka, mambo ni yale yale tu, akochepo na kocha, yani ugomvi ugomvi, jini nani wanakuja wanaingiliana umo umo.
Huyo jini bado anamsumbua?
Wache nini na kati brother anapendwa. Sasa mbaya zaidi, yule alimtuma, najua wapo majini wawili, kuna mmoja ni kisu mupyuso,
Majini wako wawili.
yaani huyo mwingine ni bonge bonge kidogo kaipusipu. Sema alikuja kuniambia kitu kimoja, mimi najua alikuja kunitongoza, lakini kumbe wapi. Alikuja kuniambia wewe najua umetoka kijijini, nakupa mijengo masemo. Alinionyesha sehemu fulani, akasema hii sehemu utamiliki magari, kamshawishi braza wako amwache mkeo.
He. Ina maana alisema nitakupa nyumba na simu.
Si nikakamata ndo nikaenda ba. We, braza alitaka kunimamata makofi. Nilibidi kuanzia hapo nikamfuata jini nikamwambia mimi na wewe kuanzia leo kwesha habari, sijawahi kumuona tena.
Sasa mimi nina wazo.
Wazo gani?
Kwa kuwa kakaako na shemeji yako wanapendana sana, na sisi kama ndugu, marafiki wa karibu, kwa nini tusishirikiane tukalitatua hilo tatizo?
Sawa, swala la kushirikiana mimi na wewe tukamsaidia ndugu yetu ni jambo la heri. Unaona, ni jambo la heri, afu mimi mwenyewe nilikuwa yaani sijui hata mawazo umeyatoa wapi.
Basi sawa, mimi subiri niende nyumbani hapa, maana nataka nikapike sasa hivi. Basi kwa heri.
Sasa wewe umesema unaondoka, naomba namba yako ya simu.
Aya, andika 06.
06.
Basi ndio hiyo, basi utanitafuta.
Basi sawa, na mimi ngoja niende nyumbani kajipange, tutaonana.
Poa, kwa heri.
Kama unanipenda naomba ujitokeze, nataka nikuone, nataka nikuone, mana unanikosesha raha, unafanya nakonda, mwache mke wangu apone, apone. Tunafatana fatana nini? Nyoka, mrembo nyoka, niache na maisha yangu. Nyoka, mrembo nyoka, jitokeze nikuone. Nyoka, mrembo nyoka.
Yaani we mbwa, we ndio umefanya mpaka sasa hivi sijampata BabaJoan. Nawaza nikufanye nini wewe, sijui nikuue, lakini nikikuua nitakuwa nimekiuka sheria na masharti yote ya kijini. Cha kukufanya wewe, ngoja nikuombe ushauri kwa dadangu, nitakurudia.
Mke wangu,
Be.
naona ufanya usafi.
Ndiyo. Mbona umewahi kurudi hivyo?
Nimewahi kurudi. Hebu njoo kwanza tuongee kidogo mke wangu. Da.
Haya.
Mke wangu.
Niambie mume wangu, mbona umerudi mapema?
Kipindi naondoka nimekutana na changamoto ya siku zote kuhusiana na yule mrembo nyoka.
Mrembo nyoka?
Yule nyoka, yule bidada yule anayesumbua maisha yangu mimi na wewe, mpaka ikafikia hatua nikakupiga. Sasa inabidi nikuweke wazi mke wangu. Unakumbuka siku zile umeniambia mume wangu hela ya mkaa imeisha, unakumbuka? Sasa siku zile nilikuwa nimeota ndoto, na hiyo ndoto yenyewe niliogopa kukwambia. Niliota yule mrembo nyoka amenifuata kisha akaniambia kwamba nina ujauzito wako.
Ha!
Sasa nikasema labda nikikwambia na wewe bado hatujafanikiwa mtoto, pengine nitakuumiza, huwezi kujali kwamba ni ndoto, nikahofia kukuhadisia. Lakini sasa leo kipindi naondoka nimekutana naye tena, akaniambia hivi, kwa nini nilivyokuambia na ujauzito wako ulinikimbia? Kiukweli ikanistaajabisha. Mke wangu mimi nakupenda sana, na sidhani kwamba kuna jambo lolote ambalo linakuja kunitenganisha mimi na wewe. Nimemweleza tena nampenda mke wangu, siwezi kumwacha, lakini anaonekana ana hasira sana na amedhamiria hili jambo, anataka akutoe wewe madarakani. Lakini najiuliza, kuanzisha mazoea mapya na mwanamke mpya tena wa kijini kwangu inakuwa ngumu.
Kwa hiyo umeamuaje?
Sasa wewe unaweza kuwa na mawazo gani kuhusiana na hili mke wangu? Kwa sababu mimi sijui mpaka sasa hivi tunafanyaje.
Mimi nimekuelewa, lakini hata mimi pia nilishindwa kukuambia hapo mwanzo nikihofia, kwa sababu pia yule mganga nilivyomleta siku ile hukupenda, uliona kama hawezi kutusaidia tatizo letu.
Sio kwamba simwamini, lakini tumeshamtumia sana, lakini matokeo hakuna. Tuliita mashehe, tukamuita huyo mganga wako, lakini bado jini ananifuatilia na anasema na ujauzito wangu. Which is which my dear?
Amna mume wangu, kila kitu ni imani. Wewe ukuwa tu na imani naye. Lakini hata hivyo umefanya vyema kuniambia, kwa sababu hata mimi nilishampigia simu na hivi yuko njiani anakuja.
Anakuja kufanya nini sasa?
Mume wangu, sasa unauliza nini tena? Wewe subiri aje, utaona leo atakachokifanya. Wewe mwenyewe utamwamini tu.
Okay fine, mimi sina neno. Kama anakuja achaje, mimi naingia ndani mke wangu.
Mume wangu, kama nilivyokuambia muda ule kwamba mganga ndo kashafika, nafikiri.
Fikiri vizuri zaidi ungeongea naye. Na nadhani mganga tulishaongea.
Stop, stop mke wangu. Mganga, mimi nilikuwa nimeshapoteza kabisa imani juu yako, kwa sababu tulikuita mara ya kwanza, tukakuita mara ya pili, tukaachana na wewe mpaka tuliita hadi mashehe, lakini bado yule jini mrembo nyoka bado anatufuatilia. Alafu cha ajabu ananiambia na ujauzito wangu, na mimi unajua jinsi gani nampenda mke wangu, sitaki kuachana na mke wangu kabisa. Mganga, naomba utusaidie, kama kuna nguvu yoyote labda unaweza ukaiongeza hapo, mimi nikabaki na mke wangu. Nampenda sana mke wangu mganga, tusaidie, tusaidie please. Sitaki kukaacha kaka cheupe na ka love too much. Naomba tusaidie sana mganga.
Msiogope, haina haja ya kupoteza tumaini kijana. Hivi nimetoka njiani, nimekutana na mengi. Nilikuwa safarini Nigeria kuongeza nguvu. Yule mrembo nyoka hamna kingine, yule ni mkundu kuwaka kuanzia sasa. Unapaswa kufurahi, kwani ninamaliza muda si mrefu. Sawa vijana?
Sawa sawa.
Chekeni, mfurahi.
Haya mdogo wangu, umeniita. Una kipi kipya leo?
Ndiyo dada, ukiona nimekuita ujue kuna jambo.
Jambo gani?
BabaJoan amekuwa tatizo kwangu, afu ukizingatia sasa hivi nina ujauzito dada. Sielewi nifanye kitu gani. Nimeona nije nikuombe ushauri, labda kuna kitu ambacho utaweza kunisaidia.
Mimi cha kukushauri mdogo wangu, maana tumejaribu njia nyingi na zimeshindikana. Na sisi kwenye sheria yetu ya majini haturuhusiwi kuwaseparatisha watu kwa kuua mmojawapo. Kwa hiyo ni lazima tutafute namna nyingine ambayo tunaweza kuwafanya wafanye nini waweze kutengana. Unanielewa? Kwa hiyo cha msingi ninachoweza kukushauri hapa, unapaswa uende ukamwingie mke wake, uwe ndani ya mke wake. Baada ya kumwingia, unaanza kufanya visa, unamletea visa ambavyo yeye havipendi. Mara unaleta wanaume nyumbani, mara unamlamba kofi, mara unamtukana. Yaani visa ambavyo yeye mwenyewe akiviona anasema huyu mwanamke kwa kweli hanifai. Unanielewa? Baada ya hapo sasa, akishindwa hizo tabia hizo za mke wake ambaye anamfanyia hivyo visa, atamfukuza, alafu wewe utapata nafasi ya kuishi naye.
Oh my God.
Umenielewa sasa?
Nimefurahi sana.
Hata mimi nimefurahi pia. Nikutakie mafanikio mema.
Sawa. Nikitoka hapa nitaenda kumuingia. Kisa cha kwanza nitakachoenda kumfanyia au sikwambii. Nataka nimuingie huyu mwanamke, amfanyie vituko mumewe mpaka aachike, ili mimi niweze kupata nafasi. Na imani mambo yangu yatafanikiwa.
Mrembo nyoka, niache na maisha yangu nyoka, mrembo nyoka,